Asifiwe. Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 11, nilikuwa
Ndio.
Came last year.
nasumbuliwa na mme wangu, alikuwa hakai nyumbani.
Alikuwa hakai.
His husband was not staying at home.
Hakai kabisa, yani alinihama na nguo zote aliondoka.
His husband departed from her.
Alibeba nguo akaondoka.
Yaani zote aliondoka nazo yeye.
He took all the clothes and departed.
Haya.
Nikawa nahangaika kwa waganga lakini wapi.
He was suffering for a witch doctor.
Kuna mama ndo akanielekeza nije hapa, nikaja nikakaa kule, nakumbuka hiyo siku.
Directed to come in this ministry. And she was seated there.
Akakwambia hilo tatizo lako nenda wapi?
Aliniambia nenda kwa Mwamposa Kawe.
She told the problem to come in this ministry.
Aha.
Nilipofika hapa ulikuwa unaombea, ulisema tunyanyue simu juu uombee.
Ndio.
The man of God is praying for
Nikanyanyua simu. Baada ya dakika 5 mume wangu akanitumia message, mke wangu.
Ulipoinua siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo ya kwanza kuja hapa.
Na alikuwa akupigii.
Hata siku moja wala mawasiliano yani hakuna.
Siku hiyo niliwaambia fanyeni nini?
Siku hiyo ulisema tunyanyue simu unaziombea.
Aha.
Nikanyanyua, nilikuwa na kisimu changu cha kitochi.
Aha.
Basi akanitumia message hapa hapa.
Hapo hapo. Akasemaje?
Akanambia mke wangu nimekukumbuka. Mimi nikasema mbona kama asielewi elewi. Nikanunua maji na mafuta nikaondoka nyumbani.
Ndio.
Usiku saa 3 nikamwagia yale mafuta na maji, nilikuwa nakufatiza maombi yako. Nikalala saa 9.
Saa 9 usiku.
Nikasikia ananigongea dirishani, mke wangu fungua mlango.
Haleluya. Watakutafuta kwa jina la Yesu.
They will find you wherever you are in the name of Jesus.
Unajua nimesema kuna watu mambo mema yanawakimbia na kuna watu yanawakimbilia.
You know, I said that people think good things are running away from them, and others they're running for them.
Kuanzia leo mambo mema yatakukimbilia Jesus.
From today, good things will run to you.
Wewe fikiria saa 9.
Imagine us 10 p.m.
Aliondoka saa ngapi?
Niliondoka asubuhi, mimi nilikuwa
Sasa akarudi
Morning, at night.
usiku saa 9.
saa 9.
He left
Haleluya. Watakurudia kwa jina la Yesu.
They will come back to you in the name of Jesus.
Aha mama.
Basi akasema mke wangu fungua, nikafungua.
Akasema mke wangu fungua.
Alipoingia ndani akawa anajipiga piga tu, yani anasonya sonya. Nikasema huyu ngoja tu nimwache. Tukalala hadi asubuhi, akaenda kazini. Saa 3 akanipigia simu, mke wangu njoo. Hiyo ofisi yake nilikuwa hata sijui, hajawahi hata kunipeleka.
Ulikuwa hujui hujai kupelekwa.
Hajawahi hata siku moja.
Akasema mke wangu njoo.
Akaniita njoo Kijichi, panda gari sehemu fulani, akanielekeza kila kitu. Nikaenda, akanambia mimi nyumbani kwangu nilikuwa napachukia sana. Yaani nilikuwa nikitaka kuja Gongo la Mboto moyo wangu unakuwa mzito.
Aha.
Ndio maana nikaondoka na nguo zangu zote. Na kuna mwanamke leo asubuhi kanipigia simu, alikuwaga mwanamke wangu. Kanambia yeye ndo alikuwa ananiloga, ndo alikuwa ananifanyia mambo mabaya. Kwa sababu mwenyewe mwanamke kampigia.
Kapiga mwenyewe simu.
Kamwambia nilikuwa sitaki uishi na mwanamke kwa sababu ulinikataa mimi ukaenda kuoa. Nikakuloga ili usiishi na mwanamke, uwe mtu wa kuhangaika tu.
Aha.
Basi akanambia kwa mke wangu nimekuita hapa ndio unapofanya kazi, na nilifunguaga duka Yombo, nilikuwa sijawahi kukwambia, nataka leo nikupeleke kwenye hilo duka.
Kila mahali
Akanipeleka kweli kwenye hilo duka akanikabidhi.
akakukabidhi.
Ndio. Nikawa naenda pale dukani, kwa hiyo kuna mtoto wa shemeji yangu ndo nimemweka hapo.
Pigia Yesu makofi.
Na nguo zake zote akanipeleka alipokuwa ameziweka, tukabeba zote nimerudi.
Alikupeleka alikoweka nguo, mkabeba wote.
Tukabeba wote. Yaani ile siku ya leo nilotoka hapa Jumapili, Jumatatu nguo zote akarudisha nyumbani.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Njoo mama hapa, njoo hapa.
Come forward.
Na mmeo amefurahi naye.
Ananitumaga na mafuta anampelekea.
Her husband is happy now.
Na anakutuma mafuta.
Hadi dukani kwake kaenda kuyaweka.
Mungu aliyemponya mume wako na aliyekuponya, utukufu ni wake, nenda ukastawi zaidi. Utukufu ni wa Mungu, nenda ukastawi zaidi.
Belongs to Jesus. Go and flourish.
Right now is our time to